Haya, start.
Nimekuja mimi kufanya kazi.
Sauti.
Ongeza sauti mama.
Nimekuja kufanya kazi.
Kingine
Mamangu alinituma nije kuua watoto.
mamako?
Alinituma nije niue watoto wa Kigoma.
Wewe ni mtu wa wapi?
Kigoma. Hapo uliletwa na nani?
Na nani
Nilimtumia mimi nauli.
Aliani wewe
Mimi nimetuma nauli kwa ndugu yangu. Huyo ndugu yangu akaenda vijijini kwenda kunitafutia wasichana, akaniletea hawa wawili.
Shaua watu wangapi?
Mmoja wa dada yangu, mwingine wa kwangu.
sijawahi kuua.
Uje kuua.
Mwambie sasa aseme story kamili mpaka anavyowachukua watoto wa DCN, yani kila kitu.
Hebu tueleze watoto unawafanyaje sasa ili mamako agizo la mamako litimie, amekwambia unawafanyaje fanyaje sasa?
Anasema niwachukue.
Alafu
Usiku unawachukua unapeleka wapi? Yaani ile usiku nikikubamba unafungua mlango uoga unaenda wapi?
Wananichukuaga, wananinyesha, nakunywa damu, alafu wananipeleka chooni.
Wako wanakupeleka chooni. Ukishakupeleka chooni unaenda unafanyaje?
Naenda kubadilisha nguo.
Ukishabadilisha nguo
Alafu wananichukua mimi na wale watoto ndo tunaondoka.
kisha wanachukua wewe na wale watoto, si ndio? Watoto wangu. Yule wa kwanza Aimari, kama kuna kitu changu kama kimzungumzungu hivi, kiaimari kinaitwa.
Nakijua.
nafahamu.
Ndio wamempanga wanamuua tarehe 10 hapa nilipo.
Mwezi huu
Kesho kutwa kabla hawajaenda Kigoma. Wamesema wanamuua.
Huwa mkiwachukua mnaenda wapi?
Tunaendaga huko mikoani wanatunyesha madamu.
Mnatoka hapa usiku huo mpaka mkoani.
Wanatunyesha madamu.
Unapanda nini ukishatoka pale mlangoni kwetu unapanda nini waambie?
Waga wanaitaga nyoka kubwa ni mabawa.
Anataka?
Nyoka ana mabawa.
Ongea kwa nguvu dadangu nikusikie.
Kwa nguvu.
Nyoka anaitaga ni mabawa.
Nyoka na mabawa.
Huyo nyoka unapanda wewe na watoto.
Nimemvumilia msichana uwezi amini mwezi mzima.
Hadi huyu mdogo.
Ni kila nikimwambia acha mambo ya kichawi, acha.
Waga wananinyesha dawa, wananiwekea hapa mbele ya kuku.
Mimi nakaa naumia kichwa na kaa naumia.
Ah, nasema huyu mtoto pia wago unambeba huyu mdogo.
Waga wananiwekea.
Anambeba huyu. Umemwona mtoto alivyo? Huyu hayuko hivi kwa mtu anayemjua. Mtoto huyu ana mashavu, mtoto sasa hivi damu kama imekauka.
Yuko pil. Yuko pil ngozi.
Mm.
Nini hospitali ukienda ana malaria tu, lakini alivyojua ana malaria akachukulia advantage kwamba nini mtoto anaumwa malaria, wakampa mavitu yako kwenye, yani anachukua mle mtoto anaenda naye nyuma ya nyumba.
Anafurahi.
Mm.
Anaenda anampa kama mauji ya kijani.